Assalamu alaikum mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Anko Jina. Leo tulikuwa katika msikiti hapa ambapo tumepata kuswali pamoja na waumini wengine wa Kiislamu. Msikiti ambao unapatikana katika eneo la Custom katika kata ya Kabanga wilaya ya Ngara, na miongoni mwa mambo ambayo imekuwa hotuba ya maalimu hapa, Maalim Hamduni amewahusia Waislamu kuwa na moyo safi, moyo ambao moyo hai. Lakini amezungumza zaidi kwa wale ambao labda hawajamrudia Mwenyezi Mungu wao, amewasihi wapate kuwa na moyo safi. Lakini somo lilikuwa ni kwa amesema kuna mioyo mitatu, moyo ambao moyo safi, kuna moyo ambao uliokufa na moyo ambao unasema moyo ambao unaugua. Kwa hiyo yote hayo amesema waachane nayo. Kwa Waislamu kama tunavyojua, Mwenyezi Mungu ndio ambaye anapanga kila kitu. Kwa hiyo ukiwa ili upate baraka za Mwenyezi Mungu unatakiwa umrudie na upate kuwa na swala zote ambazo Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye hivyo kama Waislamu. Asante sana, mfuatilie zaidi upate kuona mazungumzo yake ambayo amezungumza na kuwasihi Waislamu wote Tanzania, Kabanga, Ngara na duniani kiujumla.
Ama ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mioyo ambayo nimeiandaa kuzungumza katika hotuba hii ya leo ni mioyo aina tatu, ambayo moyo wa kwanza ni moyo ambao ni mgonjwa, halafu kuna moyo uliokufa, halafu kuna moyo uliokuwa hai. Aina tatu ndugu zangu katika imani. Kuna moyo mgonjwa, yani maradhi. Kuna moyo ambao ni maiti, moyo ambao umekufa. Lakini vile vile kuna moyo ambao ndugu zangu katika imani ni hai. Tukianza na moyo ambao ni mgonjwa, ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na wala sikashangaa. Baada ya kumuumba mwanadamu kuna kukosea kosea mwanadamu kwa sababu ni kazi yake, lakini vile vile kuna kumkumbusha mwanadamu. Mwanadamu kuna kukumbushwa, kwa maana kile alichokumbushwa aweze kuzinduka na kuamka. Kwa hiyo kama vile mwanadamu anavyoumwa, anapatiwa dawa. Baada ya kupatiwa dawa si anapona, aidha kama maradhi yake yameendelea na kupona. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo moyo inatakiwa uupatie dawa mara kwa mara, kwa sababu moyo ni mgonjwa, unaumwa. Na moyo mgonjwa, ndugu zangu katika imani, ni ule moyo ambao unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unatambua kuwa ninamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo unajirudi, aidha kwa kupatiwa dawa ya ukumbusho, kupewa mawaidha, kama vile ambavyo unaweza ukaumwa ukapewa panadol ukarudi katika uhalisia kwa uhai wako. Kwa vile vile huu ugonjwa wa moyo, kule kukumbushwa kwa moyo, basi moyo kama ni mgonjwa, ile unavyokumbusha kumbusha, ndugu zangu katika imani, unakuwa ni wenye kukumbuka, unakuwa ni wenye kuzinduka, unakuwa ni wenye kutoka kule katika maradhi yaliyokuwa nayo, unarudi katika njia iliyonyooka. Lakini watu wa hayo ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika maneno yake takatifu, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, na kuna miongoni mwa watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaosema tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunaamini siku ya mwisho, wa ma hum bimu'minin, lakini kumbe si miongoni mwa waumini. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Na hawa wanaona kana kwamba wanamwandaa Mwenyezi Mungu, wanamdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe hawajui kama wanajidanganya nafsi zao. Fi qulubihim marad, watu hawa sasa katika nyoyo zao wana maradhi. Watu gani? Wa minan nasi man yaqulu amanna billah, wanaosema tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir wa bil yawmil akhir, na wanaamini siku ya mwisho. Wa ma hum bimu'minin.
Yukhadi'una Allah, na wakijiona kwamba wanamhadaa au wanamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe hawamdanganyi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanajidanganya wao. Ndugu zanguni katika imani, fi qulubihim maradun, katika haya sasa, huyu mtu huyu, fi qulubihim marad, katika nyoyo zake kuna maradhi, fazadahum Allahu maradha, Allah Subhanahu wa Ta'ala humzidishia maradhi katika nyoyo zake. Kwa sababu gani, ndugu zanguni katika imani? Ikiwa mtu huyu mwenye maradhi atakumbushwa na Allah, atakumbushwa katika ukumbusho, aidha sasa hivi tuko tunakumbushana, bwana, aidha mtu huswali, ukamwambia bwana aswali, akaacha kuswali, juma ya kwanza, juma ya pili, ikaenda ikaenda, hali ya kuwa alikuwa kukumbushwa, ndugu zangu katika imani. Basi mtu huyu, ndugu zangu katika imani, ikiwa hatozinduka na ule ukumbusho, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzidishia maradhi, na baada ya maradhi ndio yatakuja katika hii nini, moyo uliokuwa maiti ambao tutakuja kuiangalia hapo mbeleni, ndugu zangu katika imani. Kwa ndugu zangu katika imani, vile unavyokumbushwa inatakiwa urudi katika njia iliyonyoka. Ina maana wewe ni mgonjwa, unakunywa dawa ili upone. Usipokunywa dawa, maradhi utayalimbikiza mwilini, halafu itakuwa ni mtihani. Baada ya hapo, yawezekana yale maradhi ikawa ni sababu kutokana na ulimbikizaji wako wa maradhi yakawa yamesababisha umauti kwako wewe. Kwa hiyo ndio hivi hivi, ndugu zangu katika imani, ule ukumbusho unaopewa kutokana na maradhi yako ya moyo uliokuwa nayo, unaambiwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, amini, unasema na muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauitoi katika moyo ule uaminifu, hutoi katika moyo kule kusema naamini siku ya mwisho, hukutoi katika moyo, unajifanya kama tunadanganya sisi au unamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawadanganyi, bali yeye anajidanganya yeye ndani ya nafsi yake. Kwa ndugu zangu katika imani, huo ni moyo ambao ni mgonjwa, na moyo ambao ni mgonjwa una uwezo wa kulingania ukarudi kupona, yani ukarudi kuwa hai, ikiwa wewe mwenyewe ugonjwa wako aidha ni mdogo. Ni moyo uliokufa, ni moyo uliokufa. Moyo uliokufa ni upi, ndugu zangu katika imani? Tunarudi nyuma katika sura hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun, hakika wale waliokufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama utawaonya utawakumbusha, kwa wao ule uonyaji uliowaonya hakuna yekani hakuna chochote kifanya. Yaani ule uonyaji unaonya, ule ukumbusho unaowapatia, ule ukumbusho wanafanya hivi, yaani kwa wao, yaani wako yaani hawakuelewi, hawakusikii. Hao ni wale waliokufuru, ndugu zangu katika imani. Am lam tunzirhum la yu'minun, hawaamini yale wanayowaambia. Hawa ni wale ambao, ndugu zangu katika imani, nyoyo zao zimekufa. Kwa hivyo basi, hawa ambao ni wagonjwa, tunarudi huku katika ile tuliyosema, mgonjwa anapozidi maradhi yake, yani anapoyaendekeza yale maradhi yake, asiyapatie tiba mapema, basi yale maradhi, ndugu zangu katika imani, yanaendelea yanaendelea, mwisho wake yanakuja yanapatikana mauti. Hata wewe mwenyewe umeumwa malaria, unashindwa kwenda kuchukua dawa aidha ni za kienyeji za kizungu au dawa zozote za kizungu kwa ajili ya kufanyaje, kujitibu yale maradhi yale. Usipoyachukulia basi ile malaria inaweza kusababisha ukapata mauti. Kwa hiyo ndio hivi hivi, ndugu zangu katika imani, huu ugonjwa wa imani ukiuelekeza ukaacha kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakumbushwa wewe, hutaki kusikiliza yale yanayokumbushwa. Nitakumbusha bwana, haina shida bwana, nitakuja kuswali, nitakuja, hamna wasiwasi. Yaani wewe haushtuki na kile kitu, basi yale maradhi ya moyo yanakuja yanasababisha umauti wa moyo, yaani moyo unakufa, ndugu zanguni katika imani. Kwa ndugu zangu katika imani, watu aina hii, ndugu zangu katika imani, waliokufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwapiga muhuri katika nyoyo zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwadumkia muhuri katika nyoyo zao, huwapatia muhuri katika nyoyo zao. Ndio ile wamesema Mtu asiposwali Jumaa ya kwanza hadi Jumaa nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala humwekea tone ya wino katika moyo wake, yaani humdondoshea kama vile ambavyo unaona ule wino wa kalamu, humwekea nte. Basi Ijumaa nyingine mpaka Ijumaa nyingine kukuwekea tena mwingine, ndio maradhi hayo yanayokuja. Ijumaa nyingine mpaka Ijumaa nyingine kukuwekea, Ijumaa nyingine mpaka nyingine anakuwekea. Mwisho kabisa ule moyo kama ulikuwa ni mweupe, kutokana na vile vinanilii vile vidoti ambavyo vinawekwa katika moyo wako, vile vialama vinavyowekwa katika moyo wako, basi ndugu zangu katika imani, kama moyo ulikuwa ni mweupe unakuja unakuwa ni mweusi. Na ukishakuwa mweusi, ndugu zangu katika imani, huyo mtu hata ungefanyaje, hata ungekuwa vipi, mtu huyo kazi yake itakuwa ni ubishi na wala haitosaidia chochote, ndugu zangu katika imani. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullaha al-ghafurur rahim wa huwal karim, takeni msamaha inshallah. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Usiku mirara bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu Muislamu, na kuhusia kwa mara nyingine kuna kosa lazima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ucha Mungu ni mafanikio yetu sisi wanadamu hapa duniani na kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu amethibitisha hilo pale aliposema inna lilmuttaqina mafaza, wenye kumcha Mwenyezi Mungu basi wako katika mafanikio. Lakini katika nyingine anasema wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwandalia makazi yaliyokuwa mazuri. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwa tuangalia aina ya mioyo ambapo tumeona kuna moyo ambao ni maridhi, mgonjwa, na kuna moyo ambao umekufa ni maiti, lakini kuna moyo ambao ni hai, ndugu zanguni katika imani. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, mioyo hii sasa ambayo ni maiti na mioyo hii ambayo ina maradhi ni ile ambayo, ndugu zangu katika imani, katika ndani ya vifua vyao wamejaza husda, wamejaza chuki, wamejaza kila aina ya ubaya. Ukiona dalili hizi, una chuki, una husda, basi tambua ya kuwa moyo wako una maradhi au moyo wako umekufa moja kwa moja. Aidha ndugu zangu katika imani, alama za moyo uliokuwa mzima, moyo uliokuwa mzima, ndugu zangu katika imani, qala Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salima, siku ambayo hazitonufaisha mali wala watoto. Unaijua ni siku hiyo ni siku gani ndugu zangu katika imani? Ni siku ya Kiyama. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ndio hiyo siku ndugu zangu katika imani ambayo Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malu wala banun, siku ambayo hazitonufaisha mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbi salima, isipokuwa yule ambaye aliyemwijia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani atakayekuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika, na moyo uliokuwa safi, na moyo uliokuwa hai. Huu ni moyo uliokuwa hai ndugu zangu katika imani. Moyo uliokuwa hai, ili kutaka kujua moyo wako ni hai, una dalili gani? Una nini? Qala Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn Qayyim radhi za Allah ziwe juu yake anasema wa min alamati sihhati alqalbi, miongoni mwa alama za uzima wa moyo, alla yaftaru an dhikri rabbihi wala yasam min ibadati wa ta'atihi. Miongoni mwa alama za uzima wa moyo ndugu zanguni katika imani, ukitaka kujua wewe kuwa moyo wako ni mzima, si mgonjwa, wala moyo wako haujafa, si maiti, kutochoka kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutochoka kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Miongoni mwa alama za moyo ambao ni hai uliosalimika, dalili ya kwanza ni kutochoka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile ni moyo ambao hauchoki kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukiona moyo wako unaona uvivu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukiona moyo wako una uvivu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuna mawili: moyo wako ni mayit au ni maiti. Kwa hiyo ni alama ya kwanza ndugu zangu katika imani, miongoni mwa alama za moyo uliokuwa hai. Wala ya'tu bi ghairi illa liman yadullu alayhi wa yadhakkaru bihi wa yudhakiruhu bihadha al-amr, kutoliwazika na mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa alama nyingine, kwa maana kuna wale wanaoabudu mashaitani, kuna wale wanaoabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuna wale wanaoabudu washirikina wakitarajia kwamba wao wanaweza kuwasaidia mambo yao. Kwa hiyo watu hawa hawana maliwazo ya watu wa aina hii, hawako huko kwenye ushirikina, hawako wao ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hawana maliwazo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile wa annahu idha fatahu wirdu wajada li fawati almal a'dham min ta'allim alharis biwafati malihi wa faqdihi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa alama nyingine ya kujua kwa moyo wako ni salama, moyo wako uko hai, utakapompita uradi wake. Kuna watu huwa wanatenga kila nyakati, aidha baada ya salatu subuhi wanapanga, huu nikimaliza kuswali subuhi basi nitapiga nyiradi fulani, nitaenda katika kumdhikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au baada ya nasi wanapanga baada ya hapa basi baada ya nasi nitaingia katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakapopita uradi wake huhisi maumivu makubwa sana. Miongoni mwa wale wanaojiwekea nyakati, aisee, ni kumbe muda bwana umenipita wa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, muda umepita wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wanaumia, wana maumivu makubwa sana kuliko yule ambaye ikimpita, yani yeye hana yani lolote lile. Kama mtu ambao tumeweza kuswali, mtu anasimama nenda zake, hata ile subhanallah alhamdulillah hamna chochote, hata dhikri yoyote ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna. Ndugu zangu katika imani, kwa mtu wa aina hii, mwenye moyo wa aina hii, utakapopita uradi wake, basi ndugu zangu katika imani anapata maumivu ya mwenye pupa ya mali. Yaani ni kama vile mnajua watu wenye pupa za mali, akikosa anavyokuwa na pupa, anavyokuwa na presha. Sasa ikachukuliwa mfano uradi huu ukimpita mtu wa aina hii, basi anapata maumivu kama yale anayopata yule mwenye nini, mwenye pupa ya mali. Wa annahu yashtaqu ila ibadati llah wa ta'atihi kama yashtaqu al-ja'iu ila ta'ami wash-sharabi. Ndugu zangu katika imani, mtu mwingine huwa na shauku ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii kama mwenye njaa anavyokuwa na shauku ya chakula na kinywa. Mtu mwenye moyo ambao ni hai, ambao ni salimu, ambao hii ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ambayo hazitowanufaisha mali wala banun wala watoto illa man ata Allah biqalbi salim, isipokuwa yule ambaye atakayekuja na moyo uliosalimika. Sasa miongoni mwa watu hao ndugu zanguni katika imani ni wale ambao huwa na shauku ya kumwabudu, yani wanakuwa na shauku ya pupa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya maana mtu huyu akipitwa hata na kipindi kimoja cha ibada anaumia sana, anaumia sana, anaona kama vile ndo kaingizwa kabrini. Aidha yuko mgonjwa, anakuja kuzinduka, anajua bwana una siku ngapi? Maana watu wa aina hiyo wanazimia kuanzia mfano leo mpaka kesho, anakuja kuzinduka, bwana unajua saa ngapi sasa hivi? Hii ni saa 12. Jana tangu jana ulikuwa. Kwa hiyo ina maana sijasali kipindi chochote kile. Anapata maumivu, sijaswali kweli, anapata maumivu ndugu zangu katika imani.
Basi mtu huyu, ndugu zangu katika imani, katika dalili za miongoni mwa watu wenye moyo uliosalimika na moyo uliokuwa hai. Wa ayakuna hamma wahida wa ayakuna fillah, na huwa makusudio yake ni mamoja, kuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa palipo, ndugu zangu katika imani, ni katika nyoyo zilizosalimika au moyo uliokuwa hai, sio moyo maiti wala moyo ambao ni mgonjwa. Ndugu zangu katika imani. Nyingine ni annahu idha dakhala fi salah dhahaba anhu wa umma bidunya washtadda alayhi khuruja minha wajada fiha rahata wa na'imaha wa qurrata aini wa surura qalbi. Yuko kwenye swala anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mtu wa aina hii bado moyo wake ndio maradhi. Moyo unakuwa hai ni ule ambao unapoingia katika swala, fikra zote, mawazo ya maisha ya kidunia huyaache kule nje unapokuwa umeingia katika msikiti. Lakini vile vile unapokuwa katika swala, basi unajihisi kama uko ndani ya pepo, kupata burudani, raha vile, raha mstarehe. Ni katika nyoyo ambazo ni salama, nyoyo ambazo ziko hai. Wewe ukiona uko katika swala unajihisi raha, unajihisi burudani, yaani maisha yalikuwa mazuri safi kabisa, hauna chochote kile kinachokusumbua katika kichwa chako, basi mwanadamu tambua ya kuwa moyo wako uko katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana moyo wako uko salama na moyo wako ni hai, ndugu zangu katika imani. Lakini vile vile wa ayakuna ashah biwaqtihi ay yadhhaba dha'ian min ashadd an-nas shahan ala rabbihi, na huwa bakhili, ndugu zangu katika imani, wakati wake, yani wakati wake anakuwa na bakhili kwenda mtupu, ule wakati wake ule anakuwa na ubakhili, usiende mtupu, yani ule wakati uende na kitu, lijisali moja tu lisiende hivi hivi, yani anakuwa na bakhili ile, kama vile ambavyo mtu anapokuwa bakhili katika mali zake, yani wakati watu wanakuwa na mabakhili wa mali, lakini mtu huyu anakuwa na ubakhili wa muda, yani hataki ule muda uende hivi hivi bila kwenda na kitu chochote cha kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hizo ni miongoni mwa sifa za moyo uliokuwa mzima, ulioepukana na maradhi ya utata na matamanio. Na huo ndio moyo, ndugu zangu katika imani, msafi ulioepukana na husda, chuki, bughdha, mafundo kwa Waislamu, kwa Waislamu wenzake. Na huu ndio moyo, ndugu zangu katika imani, utakaosalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo ambao umeepukana na husda, bughdha ya kuwabugudhi wenzako. Maana husda tunajua, ndugu zangu katika imani, na asilimia kubwa watu kuna maradhi ya husda, yaani kuja kuangalia sana, fuatilia, na hata mashekhe asilimia kubwa wanajitahidi sana kulingania kuna masuala ya husda. Husda ndiyo maradhi makubwa tena makubwa tena makubwa. Kwa maana ukiwa na husda, ndugu zangu katika imani, moyo wako uko katika maradhi, na ukisipoinia ndio usipojitoa ndugu Muislamu katika husda, basi hayo maradhi ya husda yanaweza kusababisha moyo wako ukawa katika maiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe, ndugu zangu katika imani, na husda, na atuweke katika miongoni mwa wale wenye mioyo iliyosalimika. Ndugu Waislamu, ndio pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha dua ya kuomba pale aliposema, wa as'aluka qalban saliman wa lisanan salihan. Mwenyezi Mungu, nakuomba moyo uliosalimika na ulimi uliokuwa mkweli. Ni dua ambayo Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameihusia uweze kufanyaje, uweze kuiomba pale ambapo unapokuwa unaomba dua zako. Basi nasi tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nas'aluka qalban salima. Mwenyezi Mungu, tunakuomba moyo uliosalimika na utujalie ulimi wenye kusema ukweli kutokana na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, mioyo yote yote mitatu hii, miwili hii, ikiwa utakufa uko katika mioyo hii miwili, maridhu wal mayit, sawa. Ukifa uko katika hali hizi, moyo wako ni mgonjwa na moyo wako ni maiti, basi wewe ndugu yangu Muislamu utakuwa Utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaoingia katika moto wa Jahannam, falaudhu billahi min dhalik. Lakini ikiwa moyo wako utaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako ukiwa hai, ulikuwa ukiwa na pupa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa Muislamu, utakuwa miongoni mwa janna ya Allah. Tunakuomba tujalie miongoni mwa janna Firdaus. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa haya machache tuyafanyie kazi ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana tusiwe miongoni mwa nyoyo mbili, nyoyo ambazo ni marefu na nyoyo ambazo ni maiti. Tuwe miongoni mwa nyoyo ambazo ni hai, ili tuweze kuepukana na moto wa Jahannam, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na adhabu zake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya iliyokuwa njema, awapumzishe rehema na amani wale wote waliobaki kutangulia. Lakini vile vile tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wagonjwa waweze kupona warudi katika hali zao. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale walio katika safari waweze kufika salama katika safari zao. هذا وصلى وسلم وسلم وقال الأمم الحجرين فقد أمرتم علينا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد على كل شيء قدير. وأنت الخلفاء الراشدين والأزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وقلبا خاشعا منيبا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، وأجمع كلمتهم على الحق، واقض شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا احفظ أوطاننا، وأعز سلطاننا، وأيد بالحق وأيد بالحق يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك سميع قريب مجيب دعاء يا قاضي الحاجات. اللهم نسألك الحسن الخاتم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة إن الصلاة كانت المؤمنين كتابا موقوتا. استووا صفوفكم، استووا صفوفكم، استووا صفوفكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah.